Una uhakika ama hauna uhakika kuhusiana na mali yako, je, unafaa kutoa zaka wakati ambapo hauna uhakika kama kwamba pesa zangu zote ambazo ninamiliki, kuna pesa hapa ambazo pengine zilikuwa ni za riba na kadhalika?
Ndio katika mafundisho ya dini ni kwamba kila mtu anafaa angalie mali yake anaipata namna gani.
Ndio.
Ndio ukiangalia katika muktadha wa mali, binadamu ameumbwa kupenda mali. Watuhibuna almala hubban jamma.
Njama, naam.
Binadamu ameumbwa kupenda mali. Lakini katika Uislamu kuna strictness.
Naam.
Si bora mali, ni mali iliyo bora.
Mali iliyo bora.
Ndio akaangalia katika siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mtu hata nyanyua mguu pale alipo mpaka aulizwe mambo manne. Na miongoni mwa mambo atakayoulizwa ni mali, na mali itakuwa na maswali mawili. Ulitoa wapi na ulitumia vipi? Kwa hivyo hapa ni tunatafuta mali, ndio tunaruhusiwa kutafuta mali, lakini lazima tuwe makini tunatumia njia gani ya kutafuta ile mali.
Naam.
Ndio njia ikiwa halali, sadaka itakuwa halali, zaka itakuwa halali, na hata kulisha familia yako itakuwa halali. Njia ikiwa haramu, basi sadaka itakuwa haramu kwako, zaka itakuwa haramu kwako, kulisha familia kwako itakuwa pia ni haramu.
Ndio.
Kwa hivyo cha msingi ni mali tunaitoa wapi.
Okay.
Naam.
Haya. Katika hii mtu ambaye anamiliki dhahabu, kwa sababu bei ya dhahabu naye huwa inapanda, inashuka na kadhalika.
Naam. Kishuka, naam.
Je, hii gram 85 inasalia pale pale? Bei ndio inabadilika?
Naam, hiyo ndio nisabu.
Okay.
Nisabu ni kiwango ambacho mtu lazima afikishe ndio alazimishwe kutoa zaka. Sasa gram za dhahabu zinabaki vile vile, kinachobadilika ni pesa tu yake. Like gram moja ya dhahabu saa hii ama kesho ama kesho kutwa, lakini pesa nini, gram zake zinabaki tu ni 85 na hizi nyingine ni 595.
Oh.
Kinachobadilika ni bei yake.
Nadhani nimeelewa sasa kwa nini tunatumia gramu, kwa sababu gramu haitabadilika.
Gramu ya fedha na silver ama na gold haibadiliki, ile ni constant. Kinachobadilika ni bei. Naam.
Kwa sababu kama tungetumia bei leo, pengine labda utapata 70,000, 79,000, kesho kesho kutwa ni pesa nyingi ama kidogo.
Huwa inabadilika, lakini sasa wakati mtu anatoa zaka, ile wakati anatoa zaka anafaa angalie, kwa sababu huenda ako amefikisha ama ako zaidi ama ako chini.
Ndio.
Kwa hivyo wakati ana calculate zaka yake ndio anafaa kuangalia, lakini ile ingine inabaki tu vile ilivyo. Kwa hivyo itakuwa mfano labda fedha imepunguka bei kidogo, mfano ni shilingi 128 ama 130, atachukua tu 595 piga kwa 128 ama 130.
Okay.
Hivyo hiyo ni ya kukusaidia kujua kama umefika kiwango ama uko chini ya kiwango.
Kiwango.
Naam.